Karibu viwanjani, jina langu Jacob Mbuya. Na tukianza na taarifa ya kwanza, kliniki ya kusaka vipaji vya soka kwa vijana wenye umri kuanzia miaka 16 hadi 21 imeanza rasmi leo katika viwanja vya Jakaya Kikwete maarufu kama Kidongo Chekundu, ikiongozwa na kocha Marekani George Key. Ni Cassius Agwanda alikuwa ni mmoja walioshuhudia mchakato huo pale JK Youth Park.
Watanzania siku zote wamekuwa na ndoto ya kuona wachezaji vijana, wachezaji wa taifa letu wa Tanzania wakifika mbali sana, tukipata pengine wakina Mbwana Samatta wapya, wakina Faridi Musa wapya na pengine Thomas Ulimwengu. Na hili linaloendelea hapa ni kitu ambacho sio kigeni na tuliwahi kukizungumzia sana sisi Clouds, na kwa kiasi kikubwa tumefanikisha hili. Na huyu tuko kwenye uwanja wa Jakaya Kikwete Youth Park ama Kidongo Chekundu, ambapo clinic ama showcase ya kusaka vipaji kwa ajili ya kwenda kucheza soka kule nchini Marekani inaendelea ikiongozwa na kocha mkuu wa Lassen College ya California George Key akiwa na mwenzake Brand Gonzalez.
Very unexpected, the number that showed up. We expected a lot, but it feels like 1,000 kids showed up.
Hatukutegemea namba iliyojitokeza, tulitegemea wengi, lakini nahisi ni takribani 1,000 wamejitokeza.
Kumwambia coach George Key kwamba tunatakiwa tujipange, na kilichotokea ndo hasa ambacho tulikitegemea. Wamekuja vijana wengi sana na vijana wengi sana wana vipaji. Sasa inategemeana na Mr. Key, yeye anahitaji watu wa aina gani, anahitaji watu wangapi, lakini kwa kiwango cha kwamba kujitokeza kwa wingi na viwango kwa maana ya vipaji viko kwa wingi. Hata yeye tukizungumza naye anasema vipaji vipo.
Kwa kiasi kikubwa imekuwa na mafanikio kwa sababu vijana wadogo miaka 16 mpaka 21 wamejitokeza kwa kiasi kikubwa sana, na inaonyesha namna gani vijana wana mwamko wa kutaka kufika mbali, na ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Safi, ni Cassius Agwanda Coutinho kwa taarifa hiyo. Na kiungo wa klabu ya Leicester City ameibuka mshindi katika tuzo za mchezaji bora wa mwaka 2016 na nahodha wa Nigeria John Obi Mikel amejiunga rasmi na klabu ya Tianjin Teda ya China.
Kiungo wa klabu ya Leicester City Riyad Mahrez ameshinda tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika wa mwaka 2016 katika tuzo za Glow CAF zilizofanyika huko Abuja, Nigeria. Mwalgeria huyo aliyeisaidia Leicester kushinda ubingwa wa ligi ya England msimu uliopita amewabwaga wapinzani wake Sadio Mane wa Senegal na nahodha wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang kwa kupata jumla ya kura 361. Katika zoezi hilo la utoaji wa tuzo kwa wachezaji waliofanya vyema mwaka 2016, wengine waliofanikiwa kushinda tuzo ni pamoja na mlinda mlango wa Uganda Dennis Onyango anayekipiga Mamelodi huko Afrika ya Kusini akishinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Tuzo ya mchezaji bora chipukizi imekwenda kwa mshambuliaji wa Nigeria Alex Iwobi anayekipiga katika klabu ya Arsenal, wakati Kelechi Iheanacho akishinda tuzo ya mchezaji mwenye kipaji kinachotarajiwa. Kikosi cha timu ya taifa ya Uganda Cranes wameshinda tuzo ya kikosi bora cha timu ya taifa. Baada ya kuitumikia kwa miaka 10 klabu ya Chelsea, kiungo wa Nigeria John Obi Mikel amejiunga na klabu ya Tianjin Teda ya China. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 29 atakuwa akilipwa mshahara wa paundi 140,000 kwa wiki na anaungana na nyota wengine waliowahi kuwika katika klabu ya Chelsea na kutimkia katika ligi ya China akiwemo Ramires, Demba Ba pamoja na Oscar.
Viwanjani ya Clouds TV imefika tamati usiku huu, lakini unaweza ukafuatilia taarifa nyingine kwenye tovuti yetu www.habariclouds.com na akaunti yetu ya Facebook Clouds News. Pia unaweza ukatuma ujumbe wako wa kawaida au wa WhatsApp kupitia namba zetu 0798885045. Jina langu ni Jacob Mbuya, nilikuwa hapa na Harris Kapiga. Naomba nikutakie usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV.